Alexander TV for professional update. Mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online, kama kawaida mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Ebane, leo tuko katika bashasha kubwa sana. Ashanti Mamama Brandi alijifungua mtoto wa kiume, na leo kama Alexander TV Online tumeona ni poa tukizungukia hapa kwa ajili ya kukuletea taarifa au update zote ambazo of course inaendelea kwa siku ya leo. Hawa hapa ni ndugu zake mume wa Ashanti. Nimeona ni poa kama tukipiga nao story mbili tatu. Tuko na Pichen behind the camera, mimi ni nusu mtu nusu mashine. Habari za saizi mama?
Salama, niko freshi.
Uko fresh? Habari za saizi mama?
Salama, niko poa kabisa.
Uko poa? Aisee, sawa sawa. Kwanza unaweza ukazungumzia nini sherehe ya siku ya leo, Ashanti kujifungua, unaweza ukazungumzia nini?
Sherehe nimefurahia sana.
Ndio.
Sherehe ni nzuri, imepita vizuri. Mzazi amependeza sana yani. Amependeza kabisa na mtoto mwenyewe amependeza, ni mzuri.
Nguo kali ile.
Tumefurahi kali sana. Kama 200,000 hivi na 50,000.
Yeah.
Kiato hicho. Lakini nguo milioni 2 bwana.
Imetoka nje ile.
Imetoka. Imetoka Marekani ile nguo.
Ah, kali.
Kali sana.
Kali sana.
Si tuko juu sana ndugu yangu.
Mna pesa.
Tuna pesa, sie ndo wenyewe.
I say, unaweza ukazungumzia nini uzazi wa siku ya leo?
Uzazi wa siku ya leo umeenda vizuri sana. Tena mnaona tunatamani tu tufikishe hata siku 3 tuko na sherehe kama hii.
Mnaburudika.
Aha, lakini hewa ya kambini hatuwezi ruhusiwa kama hivyo.
Yeah.
Nashukuru sana kisi sherehe inaenda na tunampenda bibi yetu. Mimi ndio wifi mtu. Bibi ya nani? Ya dada yake ya nani?
Dada yake ya?
Sema. Ya nani? Ya yeye nani?
Oh, amwichwe.
Madini. Ndio mimi, aha. Hakuna mwingine na mkubwa wangu ndio hapo.
Hakuna mwingine. Alafu umemfanana kweli Madini.
Ah, damu hii?
Moja.
Baba huyu na mama huyu.
Mmoja. Mmoja.
Asante.
Aise, mimi nimependa sana kuwaona jinsi mlivyo hapo. Mtoto wetu anaitwa nani tena?
Elisha yeye Madini tena.
Oh yeah.
Haya.
Elisha yeye wa yeye.
Yeye wa yeye amwite.
Amuitwe. Hatari sana.
Asante.
Sawa sawa. Mtazamaji, kama unavyotazama hapa, huyu hapo ni dada yake yeye Madini kama unavyomuona. Pia ningetaka kuelewa kitu kimoja. Ashanti hapa alikuwa anafahamika kuwa ni mtangazaji, ni mtu ambaye of course ni mwanasanaa niseme. Unaweza ukamshauria nini kama wifi yake nizungumze?
Mie namshauria ale mtoto vizuri, hawe mtaratibu kwa mtoto, hawe msafi.
Yeah.
Ina maana malezi yote mazuri tu ampatie mtoto.
Okay. Yeah.
Ndo hivyo ndo ushauri wangu hapo.
Okay. Kuna watu wengi sana walikuwa wanazungumza wasanii wawili kuoana hapo sijui mambo ataendaje na nini. Unaweza ukazungumzia nini?
Haina shida kuoana wasanii wawili, ni kawaida tu. Ina maana watu wakipendana kuna eti mimi ni msanii, nisiokuwa msanii.
Yeah.
Watu wanaoanaga tu. Si usanii ni kazi.
Yeah. Yeah.
Ndo maendeleo yao hiyo wamechagua.
Okay. Ye Madini ana pesa.
Ana pesa. Si ana watu Marekani wengi tu. Atakosaje pesa? Pesa anazo.
Okay. Nimeona nguo ile pale, ile nguo mimi sijawahi kuiona mimi.
Bado ndo kutoka zile ndo za kwanza kwanza.
Ndio za kwanza kwanza. Ashanti amependeza.
Nakwambia amependeza sana. Ndo hapo.
Okay. Sawa sawa. Nimeona pia katika yale mavazi kuna kiato kikubwa sana ambacho nimekiona pale. Kile kinaweza kikawa kimegharimu shilingi ngapi kile?
500,000 dada.
500,000. 500,000 ile.
Hiyo hiyo 500,000.
Ashanti yule yuko juu kabisa.
Iko juu. Ashanti iko juu, mme iko juu.
Yeah.
Wanakutana.
Okay.
Asante sana.
Nimefanikiwa kupiga story na shangazi zake na Ashanti. Wamezungumza kuwa wangemshauri yeye Madini kumchukua mke wake kumweka ndani.
Tunatamani sasa hivi twende naye tu.
Eti?
Sasa hivi twende naye.
Yeah.
Aende kala mwa yeye Madini.
Sijamuona yeye hapo.
Atakuwa na ipo tu.
Ha?
Anatulia tu sehemu kidogo, iko naangalia gisi mchiriko gisi unaendeka.
Anaunga.
Haya.
Zile zake polisi yule.
Aha. Unazijua kweli? Asante sana.
Sawa sawa. Labda kuna nafasi pia ambao tungeipata hapa. Yeye Madini na Ashanti ni wasanii, ni watu ambao wanafanya sanaa. Tofauti na sanaa ni watu ambao wana brand zao, Ashanti Mamama Brand. Tukiachana na hayo, yule pale ni ametoka katika maisha ya ujana na kuanza maisha hivi. Yeye ana mtoto tofauti na huyu?
Hakuna.
Hakuna.
Huyo ndio wa kwanza.
Okay. Ndo hapo hapo nataka kwanza tuzungumzie.
Unaweza ukawaambia nini katika mfumo mzima wa malezi ya mtoto?
Wale mtoto vizuri. Vile kisi mtoto atapenda ndio kisi wataendea. Ndio napenda.
Okay.
Haya.
Ah, pesa.
Pesa tu zitatiririka kama nini? Kama mvua.
Ile gharama pale mimi nilikuwa nishaanza kujiuliza, mwanamke gharama kubwa sana, Yeye Mardin muziki unamuingizia pesa kubwa hivi.
Ni mziki sawa, unaingiza hela. Familia nayo inaingiza hela. Vyote vinachangia.
Oh, yeah.
Haya.
Ah, nguo kali.
Nguo kali kaka.
Kali.
Kali kabisa. Tulituma recommande. Yeye atoke wa kwa?
Wa kwanza.
Haya.
Da. Ile wigi ya kawaida ile.
Ah.
Ile wigi sio ya kawaida ile.
Achana na ile wigi. Achana na ile wigi. Achana nayo. Hivi wengine wanashika wanakia tu kuposti kidogo. Wamuone na ile wigi ile na mimi hadi na mimi nitoke nayo. Ni wa kwanza.
Ni wa kwanza kabisa. Ile wigi inaweza ikawa na gharama gani ile wigi ile? Vaa, umetoa miwani nimeona. Kali sana hiyo. Mmekuja na style ya miwani.
Napumzisha macho.
Ehe. Style ya miwani hiyo. Kali. Ile wigi ile wigi amevaa perike ile. Ya kawaida ile.
Sio ya kawaida baba, ile imetoka mbali sana. Inatoka kama vile makapitale huko ndo kwenye imetoka.
Dar es Salaam.
Ndo kwenye imetoka.
Mmependeza nayo weupe nini?
Amependeza sisi ana rangi. Rangi ya kuzaliwa ile sio ya sabuni, ni ya kuzaliwa.
Okay. Ah, na nyinyi mchukue sasa muweke nyumbani.
Ah, tumeshaandaa kila kitu. Kila kitu kipo. Tumeshatayarisha make nyumba nini, kila kitu kipo. Karibu tu kwake aingie. Kama ni leo tutaenda naye. Haina shida kabisa.
Nataka muende naye.
Tunataka kwenda naye sisi, tunamaliza tu sherehe siku tatu, tumalize sherehe na tuende naye. Haina wasiwasi, kwenda naye sio shida.
Nataka yeye anipe chupa, yeye amefichama wapi yeye?
Yupo. Yupo, ana wageni wengi tu. Tunaye ni mtu wa hela.
Anipe chupa yangu.
Ana wageni wengi.
Namdai chupa.
Utaipata, usio na wasiwasi.
Sawa, labda kuna chochote cha kumalizia nacho ambacho ungetaka kuzungumza.
Na sisi tunashukuru kwa nyewe watangazaji.
Yeah.
Mungu aendelee kuwabariki. Moyo kama na huyo moyo gisi mlivyo.
Yeah.
Tunashukuru sana.
Asante sana. Labda kuna chochote cha mwisho ambacho ungetaka kuzungumza?
Cha mwisho kabisa tunashukuru sana kukia kutuoji na kusikia maneno yetu. Tunashukuru sana.
Okay.
Na Mungu awabariki.
Yeah.
Mwende salama na sisi tubaki salama.
Wow. Ebale kama kawa hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi kama kawa. Tuko na picha ni behind the camera, tumepiga story na dada zake Yeye Mardin ambaye of course leo wamekuja kwa ajili ya kumtoa wifi yao ambaye amejifungua mtoto wa kiume anaitwa Elisha. Jina la baba.
Elisha kabisa. Elisha kamilifu.
Jina la baba.
Elisha ndo ile ile Yeye Mardin.
Eti Dogoma Brand.
Aha.
Dogoma Brand, mama yake anamuita Dogoma Brand.
Dogoma Brand. Wanakutana. Wote hawa?
Wawili.
Haya.
Aise. E bana, sina la ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.